Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Dr. Leonard Chamuriho amezindua bodi ya pili itakayoshughulika na usimamizi wa shirika la reli Tanzania yani TRC, huku akisema huduma ya reli ya kisasa yani SGR itaanza Disemba mwaka huu. Mbali na hilo, pia amezungumzia changamoto ya virusi vya COVID-19 vinavyoweza kuathiri shughuli za ujenzi wa reli. Naitwa Mika Ndaba.
Leo hii nimekuja hapa shirika la Reli Tanzania TRC kwa ajili ya kuzindua bodi yao ya pili ambayo itashughulika na usimamizi wa shirika letu ambalo linasimamia vile vile mradi mkubwa wa kimkakati wa Standard Gauge ya awamu ya kwanza. Na katika maelekezo yangu nimewakumbusha kwamba huduma katika kipande cha kwanza ambacho ni kati ya Dar es Salaam hadi Morogoro tunaitarajia itaanza mwezi Disemba mwaka huu, aidha ni kwa majaribio au ni kwa huduma moja kwa moja. Changamoto ya uviko 19 haiko kwetu peke yetu, na kwa taarifa yako tu ni kwamba huduma hii kama si changamoto ya uviko 19 tungeianza mwezi ujao. Kwa hiyo hii changamoto ambayo imesababisha uchelewefu wa mabehewa hayo na vichwa, vile vile imetupa muda zaidi wa kujipanga zaidi katika kuandaa mafundi wetu na madereva wetu. Kwa hiyo katika muda ule huo huo ambao umeongezeka, tutautumia vyema katika kuwatolea mafunzo hao mafundi na madereva. Ndio maana nimewakumbusha kwamba wahakikishe kwamba changamoto zote ziwe za uviko 19, ziwe za nini, lazima zifanyiwe kazi ili tuhakikishe kwamba mwezi wa 12 huduma hii inafanywa bila matatizo yoyote.
Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi kuja kutenga muda kuja kutufungulia. Uteuzi wa bodi unafanywa kwa maana wajumbe wa bodi unafanywa na waziri, lakini mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji mimi unafanywa na rais mwenyewe. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kufanyia uteuzi wa mwenyekiti. Bodi ni muhimu sana kwa sababu maamuzi yote tunajua serikali imekasimu kwenye bodi. Ndio inayofanya maamuzi kwa niaba ya serikali. Otherwise kama isipokuwepo bodi inabidi mfanye kazi na wizara kwa maana ya katibu mkuu. Sasa katibu mkuu anakuwa na taasisi nyingi. Kwa hiyo bodi ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba maamuzi yetu yanaenda haraka ya kila siku. Lakini umesema kwamba kuna baada ya ujenzi unaoendelea, reli ya kati kuna changamoto zipi? Kitu ambacho naweza kukwambia Mheshimiwa Waziri pale amezungumzia sehemu nyingi. Kwanza inatakiwa tu ukarabati hujaisha moja kwa moja kuanzia Dar es Salaam mpaka Isaka. Tunatakiwa tuumalize kwa sababu lengo la ukarabati lilikuwa ni kwamba tuanze kutoa makasha au containerized cargo kutoka Dar es Salaam hapa kwenda mpaka Isaka ambao kuna bandari kavu kwa ajili ya sehemu zingine kwenda Kongo na Rwanda. Kwa hiyo pale hatujakamilisha, lakini nafikiri serikali itakamilisha hivi karibuni na ameagiza kwamba bodi lisimamie hilo. Lakini changamoto nyingine ni pale maeneo ya Kilosa Gurwe. Huwa kuna kuwa na mafuriko kila wakati. Na pale kuna kitu ambacho kinafanyika sasa hivi serikalini ili kuhakikisha na kwenyewe tunamaliza. Lakini kwa ujumla tu ni kwamba tunaendelea vizuri. Sehemu kubwa miaka iliyopita, sehemu kubwa ilikuwa ni ujenzi. Kwa hiyo sasa hivi tunaingia katika hali ya kuanza sasa kazi yenyewe kwa maana ya kusafirisha. Lakini inahitaji mabehewa. Sasa mlizungumzia swala la ugonjwa huu wa corona. Umetusababishia kidogo mtikisiko mkubwa kwa sababu kuna baadhi ya mabehewa yalitakiwa ingie tangia mwaka jana mwezi wa 8 ya reli yetu ya zamani mpaka sasa hivi hajaingia. Kwa hiyo lakini tunaendelea vizuri kwa maana ya kwamba kubadilisha taratibu. Kama tulitakiwa kwenda kufanya ukaguzi, inabidi ukaguzi ufanyikie hapa. Lakini sio kitu chepesi namna hiyo. Lazima kuna kubadilisha utaratibu, kuna sheria za manunuzi ambazo zinataka kutimiza mambo fulani fulani. Kwa hiyo kunapokuwa na mabadiliko kama haya, ni lazima sasa mfuate utaratibu wa namna ya kubadilisha taratibu ili mambo mengine yafanyikie hapa nchini. Lakini changamoto ambazo nafikiri ni hakuna mtu aliyeziona, na sisi kama binadamu lazima tujue namna ya kuenda nazo na hali ilivyo. Lakini kama nilivyosema Mheshimiwa Waziri, lakini akazungumza mwenyekiti wangu wa bodi, ujenzi unaendelea vizuri sana, tulikuwa asilimia zaidi ya 90. Lakini kama mlivyoona juzi, waheshimiwa marais wastaafu na mawaziri wakuu wastaafu, baba yetu Ali Hassan Mwinyi, mzee wetu Kikwete, Lakini alikuwepo waziri mstaafu John Malecela, lakini alikuwepo Mheshimiwa Pinda. Tulitegemea tungepata na Mheshimiwa David Kopa Msuya hakuweza kuja. Tunaendelea vizuri sana. Almost sasa tuseme tumeshaunganisha kutoka Dar es Salaam sasa, kwa sababu tumepandia ile train ujue tumetoka naye Morogoro. Ile barabara ile ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Tumepandia pale kwa sababu pale sasa hivi wanaunganisha. Kwa hiyo tumebakiza kipande kama cha kilomita 5 tu. Kisha unganika pale, maana yake tunatoka station ya Pugu mpaka station ya Morogoro. Kwa hiyo ujenzi unaweza kuona kwamba tumesha nini. Kwa hata siku hiyo tumepanda train ile imetoka Morogoro kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kuona kuna maendeleo makubwa sana, especially kwa nyinyi mnakuwa mkifuatilia tulipokuwa mpaka sasa hivi. Na ni mategemeo yetu kwamba mpaka Novemba tutakuwa tumeshaweza kuunganisha sasa kutoka mjini. So pale karibu Nkurumu nayo kuna vitu kwa tunafanya kuunganisha kutoka mjini ground zero hapa na Morogoro. Kwa hiyo tunaweza kupitisha treni kutoka pale mpaka na mabehewa tunategemea mwishoni mwa mwezi wa 11 ya yale ya mwanzo yataanza kuingia na vichwa vya treni kwa ajili vya umeme. So tungependa unajua treni ni ya umeme. Ile sasa tunatumia engineering train ni ya diesel. Kwa testing kubwa ni lazima tutestie treni ya umeme ili kwamba na zile miundombinu ya umeme ionekane inafanya kazi. By the way, labda la mwisho, testing tulishaanza tayari. Unajua testing sio tunafanya tu kupitisha treni. Tunaanza madaraja, makalavati, mifumo yetu ya substation za umeme. Kwa hiyo testing zinaendelea mpaka sasa tunavyozungumza. Kwa ambazo zizo static, yani watu wanaangalia kwa macho, lakini baadaye ya mwisho sasa tunapitisha treni. Hiyo treni inawaambia kwamba system zote zinafanya kazi.
Vitu ambavyo bado of course kuna fensi ambayo tayari imekwishaanza, lakini pia imechelewa kwa sababu vifaa vimechelewa kuja, na hiyo kama waliozungumza walionitangulia, changamoto ya uviko. Lakini pia tumechelewa kupata treni kwa ajili ya majaribio ili kusudi njia tuweze kupita. Kwa hiyo sasa hivi wanakamilisha overpass, kuna Kihonda, kuna hii ya pale Dar es Salaam Morogoro, lakini Morogoro Dodoma. Ile ikikamilika utakuta njia nzima karibu inaweza kwenda mpaka Kilosa. Kwa hiyo tunataraji kama alivyozungumza walionitangulia kwamba itakapofika mwezi wa 12 basi vile vifaa vitakuwa vimefika, basi tunaweza kufanya usafiri kuweza kutesti alafu kuanza usafiri wa kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro.